Za kirahisi mtu akakuelewa haraka. Faisal Salum Fei Toto yeye na goalkeeper kwenye sita ama kwenye boksi lile dogo la ndani kabisa ya 18 anapaisha mpira ule, mpira umekuja chini ya Heritier Makambo, akamwadaa vizuri sana walinzi wa timu yote zote, walinzi wa timu yote hii ya Rivers, akabaki yeye kuamua anaupeleka wapi mpira ule, kapiga jishuti ambalo limepaa nje. Ni nafasi ya wazi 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 mno kwa mchezaji wa levo yake kuweza kuikosa, lakini pia wakati mwingine unabaki kustaajabu alikusudia kitu gani, kwa sababu alikuwa anaukonyeza kidogo tu mpira ule ulikuwa unazama ndani ya kamba kuliko kutandika jishuti ambalo ameweza kulipiga.
Alikuwa anapaswa kupress.
Ujue kama nilivyokuambia JJ, yani ujue nafasi kadi mnapokosa hizi nafasi mnawapa jamaa nafasi kubwa sana kwa kuona kwamba hawa tuna uwezo wa kuwafunga nyumbani kwao, na ndicho kinachotokea hapa. Umakini mdogo wa wachezaji wa Yanga ndio unaikosti sa timu yani. Nadhani yani kama umakini ungekuwa mkubwa, nadhani mpaka sasa hivi Yanga Afrika wangekuwa wanaongoza kwa magoli, lakini kadi wanavyoendelea kukosa haya magoli wanawapa jamaa chance ya kutawala mchezo na kuimaliza gemu ya hapa ugenini hapa.
Katika hatari mpira pale ule, kuja katika hatari. Pia Mbwembo anaita zile kuchuma embe. Wanakwenda Nigeria 3 against 1. Kwa ndefu kule hatari katika timu ya Yanga kule, mtu mfupi anakwenda hatari kule, kipa anacheza kwa uzuri kabisa pale. Djigui Diarra, nimesema 1 against 1, huyu goalkeeper yuko vizuri Upete.
Hatari sana, alibaki na wachezaji wawili katika eneo ambalo walikuwa sahihi wao, walitembea vizuri na rhythm ya mpira, anakwenda na uzuia mpira ule. Ni moja kati ya save bora zaidi katika michezo hii ya CAF tangu imeanza kuchezwa kwenye hatua hii. Ni moja kati ya save ambazo zinaweza zikaingia kwenye pages za CAF ama mitandao ya kijamii ya CAF kaziona hizi. Moja kati ya save makini mno, ni mtu hatari sana kwenye 1v1.
Kwa nafasi ya katika hatari mpira pale ule inakuwa ni nini ile? Kona. Kwenda juu kule Jesus Morocco.